Bismillahi rahmani rahim. Ama innaka satara inda mautika huduru abai lak wa wasiyatuhum malakul mauti bima tuqiru bihi ainuk. Mazungumzo yetu ya leo tutazungumza atharu lbuka fi alami al-akhirah, athar ya kulia, athar ya kutoa machozi akhira. Kumlilia Husaini kuna athari gani? Kutoka machozi kwa ajili ya al-Imamu al-Husaini kuna natija gani? Kunasaidia nini? Taban, hakuna shaka nyote mnatambua kwamba Qur'ani pamoja na riwaya nyingi tu zinawasifu watu wanaomlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au watu wanaolia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kulizungumza hilo lilivyokuwa na thawabu kubwa na lilivyokuwa na thawabu nyingi, lilivyokuwa na thawabu kubwa na vile vile lilivyokuwa na thawabu nyingi. Bali katika baadhi ya riwaya, jicho lolote linalotoa machozi kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jicho hilo halitoingia motoni hata siku moja. Sasa katika mambo yenye malipo makubwa na yenye thawabu nyingi katika ulimwengu wa akhira ni kutokwa ni machozi kwa ajili ya al-Imamu al-Husayn, ni kumlilia al-Imamu al-Husayn, kwa sababu kumlilia al-Imamu al-Husayn, kutoka machozi kwa ajili ya Husayn ni kutoka machozi kwa ajili ya Mtume, ni kutoka machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kutoka machozi kwa ajili ya Husaini ambao ni kwa ajili ya Mtume, ni kwa ajili ya Mungu, hilo lina faida na linasaidia katika sehemu tano. Sehemu ya kwanza ni khuruju ruh, ni wakati wa kutolewa roho. Kipindi cha kutolewa roho ni kipindi kizito, ni kipindi kigumu, ni kipindi sio chepesi. Roho ya mwanadamu inapotolewa. Katika riwayat tunazozipokea kwa Maula almuttaqin wa qaid alghurri almuhajjalin imam almashariq walmagharib asadillahi alghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, anasema wa inna lilmauti laghamaratun hiya afdha min an tustaghraqa bisifa au tu'dala ala uquli ahli dunya. Kifo kina mambo mazito ambayo huwezi kuyasifu, huwezi kuyazungumza shekhe. Kifo kina mambo mazito ambayo akili za mwanadamu haiwezi kuyakubali. Jambo la kutoka roho kwa ni jambo kubwa, ni jambo zito. Walbukau ala alhusaini yunji minhu, kutokwa na machozi kwa ajili ya al-Imamu al-Husaini kunaondoa matatizo haya ambayo utakumbana nayo wakati wa kutolewa roho. Kiongozi wangu, imamu wangu, Bwana wangu Al-Imamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anamwambia bwana mmoja anayeitwa Masma, anamwambia Masma, wewe je, unakwenda kwenye kaburi la Husaini? Unakwenda kulitembelea kaburi la Husaini? Unakwenda kumzuru Husaini? Masma anamwambia la, mimi siendi kumzuru Husaini kwa sababu watu ninaoishi nao ni watu walioko dhidi ya Ahlul Baiti. Lau wakiniona watanshtakia kwa mfalme, nitauawa mimi, tachinjwa. Imamu anamwambia, lakini je, unaukumbuka msiba wa Husaini? Akamwambia ndiyo, naukumbuka, na nikikumbuka msiba wa Husaini, kifo chake, nalia, na sio nalia tu, napitisha, najipiga na kifua, najipiga na kichwa, nalia wakati mwingine mpaka nazimia. Imamu akasemaje? Ai wallah. Anamwambiaje? Anamwambia si hivyo tu, bali mimi nafikia mahala hata chakula nashindwa kula, hata chakula nashindwa kula. Familia yangu inajua kwamba mimi leo na msiba, navaa nguo za msiba, sili siku hiyo. Imamu anamwambiaje? Imamu anamwambia ama innaka satara inda mautika huduru abai lak. La ilaha illallah. Anamwambia kama ni hivyo, ukiukumbuka msiba wa Husaini unalia, unatokwa ni machozi, unashindwa kuvumilia, huli chakula. Kama ni hivyo, wewe siku ya kufa utaona baba zangu wamekuja kukutembelea. La ilaha illallah. Siku roho inatoka, unauguzwa, unarusha mikono na miguu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi amesimama mbele yako. Ali ibn Abi Talib amesimama upande wa kuume, Fatimatu Zahra yuko upande wa kushoto, Hasan na Husaini wako mbele wanakuangalia, wamekuja kuipokea roho yako. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ukimlilia Husaini, ulikuwa ukitokwa ni machozi kwa ajili ya Husaini. Ama innaka satara inda mautika huduru abai lak wa wasiyatuhum malakul mauti bik ma tuqirru bihi ainuk. Na vile vile utaona vipi wanamuhusia malakul maut, na utafurahi huo wasia. Mtume Ali, Zahra wanamwambia malakul maut, itoe roho yake polepole huyo, usimsumbue, mtoe roho kwa upole huyo. Wa wasiyatuhum malakul mauti bikama tuqiru bihi ainuk. Utafurahi. La ilaha illa Allah. Faida gani? Faida za kumlilia na kutokwa machozi kwa ajili ya Abi Abdullah al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hivyo sehemu ya kwanza tunapomlilia Husaini ni kufaidika hapa. Wakati gani? Khuruju ruhi, wakati wa kutoka roho. Sehemu ya pili, mushahadatu malakil maut haulun shadidun, ni wakati wa kumwona malakul mauti. Malakul mauti ukimwona anatisha, ni jambo zito, ni hali ya kutisha vile anavyokujia. Walbukau ala alhusaini yunji min hadha, lakini kama ni mtu wa kumlilia Husain, la ilaha illallah, Akitajwa Hussein, yakitajwa masaibi ya Ahlul Baiti, we unaathirika, unatokwa ni machozi, unalia mpaka unazimia. Wewe malakul mauti hatakutisha hata siku moja, wala hatakujia na sura ya kutisha. Kwa nini? Maulaya Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasemaje? Anasema famalakul maut araqu alayka min al-ummi shaqiqa ala waladiha, la ilaha illa Allah. Malakul maut anapokuja kukutoa roho, anakutoa kwa huruma zaidi ya kuliko mama anavyomhurumia mwanawe. Roho anaitoa polepole. Why? Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa akitajwa Hussein ukimlilia, yakitajwa masaibi ya Ahlul Baiti yanakuathiri. Hauna moyo msusuavu ambao haulii. Hata uambiwe mtume amekufa hapo, wewe bado unaangalia macho mawili makavu. Tutakuja kuzungumza baadaye kwa nini watu hawalii, yani kwa nini tunashindwa kulia. Tutakuja kuzungumza na moja, tutakuja kueleza kwamba ni maasi. Ukiwa na madhambi mengi huwezi kulia. Watu wenye madhambi mengi mioyo inakuwa migumu, mikavu. Yale madhambi huwa yanasababisha moyo unakuwa mweusi. Sasa hata uambiwe nini, hata jabali lisimame, huwezi kulia shekhe. Inshallah tutakuja kuzungumza hiyo, lakini tupo kuzungumza mambo matano ambayo haya ukimlilia Hussein unafaidika nayo. Jambo la kwanza tumesema ni nini? Khuruju ruh. Jambo la pili ni mushahadatu malakil mauti au malakul mauti, ni wakati wa kumuona malaika wa mauti. Jambo la tatu annuzulu fil qabri, la ilaha illa Allah. Wama li la abki, abki li khuruji ruhi, abki lidhulmati qabri, kuingizwa pale kaburini. Shekhe, si jambo dogo ndugu zangu. Umezoea taa za sola, mnaonana, unawaona wenzako. Leo unakuja unaingizwa kwenye shimo hili shekhe, ndani ya shimo hili giza tupu hapa ndani. Na walivyo wabaya wanadamu, wanachimba shimo, wakishamaliza wanafanya na mwanandani, wanakutia kwenye mwanandani, halafu wanachukua ubao wanakuwekea, yani hata ukishtuka kule ndani huwezi kutoka. Wallah, hata ukishtuka kule ndani huwezi kutoka. Pana mazingira magumu, pana mazingira ya kutisha. An-nuzulu fil qabr adhabun alim, ni balaa. Limamu Sajjad, wa ma adraka man huwa Sajjad, anasema katika vitu vinavyoniliza na pale kuingizwa kaburini ni jambo zito. Lakini ndugu zangu, anayetokwa ni machozi kwa ajili ya Abi Abdillahi al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi, hili kaburi wala halina mushkeli shekhe, wala hapatishi hapa mahala, hapatishi kabisa. Angalia riwaya, anna surura alladhi tudkhiluhu fi qalbi almu'min yakhluqu Allahu minhu mithalan hasana liyataqaddama ala ash-shakhsi fi al-qabri wayatalaqahu fayaqulu lahu abshir ya waliya Allah bikaramatin min Allahi wa ridwanihi wayu'minuhu au wayu'aminuhu wayu'annisuhu hatta yanqadi alhisab. La ilaha illa Allah. Inna dhalika silatun minkum lana wa ihsanun wa is'ad. Riwaya inasema furaha Inayoingia kaburini kwa mu'min, inayomfuata mtu hapo kaburini ni furaha nzuri, anafuatwa ni furaha ya kufurahisha. Furaha ile inakuwa ni kama vile mtu, ile furaha inamwambia abshir ya wali Allah, furahi, usihofu, usiwe na matatizo. Inamtuliza, inampa amani, inamwekea mazingira yote yakae mazuri. Kwa nini? Kwa sababu ya albuqau ala alhusaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo wanaomlilia Husaini wasiogope, wasiogope kaburi. Kaburi ni mahala pa furaha na mahala pa raha. Jambo la nne ni albaqau fi alami albarzakh. La ilaha illa Allah, ni kubakia katika ulimwengu wa barzakh, ulimwengu wa kaburini. Hapa shekhe, ni muda mrefu utabakia hapa, hatujui bwana Hashim kiama kitakuwa ni lini. Je, ni miaka 2000 ijayo? Ni miaka 6000 ijayo? Hatujui. Lakini ndugu zangu, ulimwengu wa barzakh, ulimwengu wa kaburini, ulimwengu huu ni mwepesi. Katika riwayat, moja ya sababu ni kumlilia Abi Abdullah al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Jambo la tano na la mwisho ni alkhuruju min alqabri. La ilaha illa Allah. Abki ni kutoka kaburini, siku nafufuliwa. Abki likhuruji min qabri uryanan dhalilan hamilan thiqli ala dhahri anzuru marratan an yamini wa ukhra an shimali idhil khalaiqu fi sha'nin ghayri sha'ni likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni wujuhun yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawmaidhin 'alayha ghabara tarhaquha qataratun wa dhillatun sayyidi. Kutoka kaburini. Imamu Sajjadi anasema katika mambo yanayoniliza ni ile siku ninatoka kaburini nikiwa dhalili, sina nguo, mizigo yangu na madhambi yangu yote nayakumbuka kutoka ni mdogo. Naangalia upande wa kuume, upande wa kushoto, labda huenda nikapata msaada. Kila mtu ana jambo lake, hamna mtu ana habari na wewe. Ndugu zangu, kutoka kaburini, yoyote anayemlilia Hussein katika riwaya yakhruju min qabri wasururu ala wajhi. Naomba salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Atatoka kaburini na furaha inaonekana katika uso wake. Walmalaikatu tatalaqahu bilbisharati lima a'addahu Allahu la. Malaika anakuambia bwana, don't worry, usiogope, twende zetu. Wewe una mahala pako, pepo hii ni yako, una wanawake 100 hurul ain wako utaozeshwa. Yote kwa sababu gani? Ha? Kwa sababu ya kumlilia Abi Abdullah al-Husayn. Jambo la kwanza al-khuruju, khuruju ruh, si ndio eh? Wakati wa kutoka roho. Jambo la pili mushahadatu malakul maut, kumuona malaika wa mauti amekuja kutoa roho. Jambo la tatu an-nuzulu fil qabri, kuingizwa kaburini. Jambo la nne albaqa'u fi alami albarzakh, kubakia katika ulimwengu wa barzakh. Jambo la tano alkhuruju min alqabri. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tub alaina ya Allah ya Allah ya Allah ya Maulana innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, Kwa baraka ya majlisi hii na kwa baraka ya kikao hiki na kwa baraka ya surati Yasin na suratul Mulk iliyosoma mahala hapa, na kwa baraka ya huzuni hii iliyotukumba na machozi haya yaliyotoka kwa ajili ya Mtume, kwa ajili ya Ahlul Bait, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, waliozikwa hapa mahala hapa tulipo, adkhila ala ahli quburi surur, Mwenyezi Mungu tia furaha katika makaburi yao. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya majlisi hii, Abu Abdullah al-Husayn pamoja na mashuhada wa Karbala, Mwenyezi Mungu tunakuomba shafaa ya watu hawa iwaenee shafaa ya Abu Abdullah kwa wote waliozikwa mahala hapa Sungwi. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya majlisi hii na kwa baraka vyote vilivyosomwa hapa, Mwenyezi Mungu kuanzia siku hii ya leo utie nuru ya Ahlul Bait katika makaburi yao. Mwenyezi Mungu tunakuomba utie nuru ya Mtume katika makaburi yao. Mwenyezi Mungu tunakuomba utie nuru ya Qur'ani katika makaburi yao. Ya Rabbi tunakuomba kwa baraka kikao hiki, wote waliozikwa mahala hapa, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, makaburi yao yafanye ni mabostani katika mabostani ya peponi, na wala usiyafanye makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, waliozikwa hapa walikuwa wanampenda Husaini na wanalia kwa ajili ya Husaini. Mungu, yale yote uliowaahidi kwa ajili ya kumlilia Husaini, Mwenyezi Mungu walipe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi tunakuomba, walikukosea katika maisha yao, walikuwa sio maasumina hawa. Mungu, yale yote waliokukosea ya Rabbi, tajawaz an sayiatihim. Mungu ya Rabbi, yaepuke yale ambayo walikukosea. Mungu, siku ya Kiyama utakapowapa vitabu vyao waliozikwa hapa Sungwi, wape vitabu vyao kwa mikono yao ya kuume. Allahumma ati kutubahum biaimanihim hatta tab'athahum ila jannatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu usiwape vitabu vyao kwa mikono yao ya kushoto wala nyuma ya migongo yao, wala tu'ti kutubahum bishimalihim wala min warai dhuhurihim. Mwenyezi Mungu, na sisi ya Rabbi utusamehe madhambi yetu, utuongoze, utuondolee matatizo, utuondolee mabalaa. Hauza yetu ya Rabbi na harakati yetu bado haijakaa vizuri. Mwenyezi Mungu iongoze na iweke sawa sawa. Hauza yetu ya Sungwi ya Rabbi bado ina njaa, bado ina hali ngumu ya maisha, wanafunzi bado hawako katika mazingira mazuri. Mwenyezi Mungu atengeneze mazingira yetu ya Rabbal Alamin na hauza zetu zote na kila mahala. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tub alayna ya Allah ya Allah ya Allah ya Maulana innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. فرج علينا وعلى كافة المسلمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.